Bingwa wa uzani wa welterweight Errol Spence ametumia mtandao wa kijamii kukanusha kwamba alichapwa na bondia Floyd Mayweather wakati wa mazoezi ama sparring kwa wawili hao walipokutana. Bondia huyo mwenye umri wa miaka 32 alipewa nafasi ya kucheza na Mayweather kabla ya pambano lake dhidi ya Brandon Hawkins wakati bondia huyo alipokuwa akijiandaa kutetea taji lake la uzito wa WBC dhidi ya Robert Guerrero mnamo 2013. Aliyekuwa mmiliki wa pedi za Mayweather, Nate Jonas, hivi majuzi katika chaneli yake ya YouTube alidai kwamba alimuona bondia huyo akipigwa katika mazoezi hayo. Spence hata hivyo amejibu maoni hayo katika mtandao wa kijamii kwa kusema, sikupigwa katika sparring, lakini ni wazi kwamba nilipata uzoefu mkubwa katika sparring hiyo. Maoni hayo yamekuja mara baada ya Jonas kutoa maoni hayo akielezea kile kilichotokea kwa mabondia hao wawili walipokutana. Jonas alisema Floyd alimpiga Spence na kumuumiza katika sparring hiyo. Hakuna mtu aliyewahi kumuona Floyd akizomewa katika kambi ya mazoezi au kupigwa, ilhali nilimuona Errol Spence akipigwa na Floyd Mayweather, alisema Jonas. Ilikuwa ni kazi nzuri. Hata hivyo, Floyd alimpa uzoefu mzuri Errol Spence. Errol Spence kwa sasa anashikilia mataji ya WBC, IBF na WBA uzani wa welterweight na anajivunia rekodi yake ya kuvutia ya kutopigwa katika mapambano yake 28.